Unajua Daudi alipopakwa mafuta kuwa mfalme ilifanywa siri, haikutangazwa. Hakuna mtu aliyekuwa anajua zaidi ya Daudi na Yese. Tuko pamoja? Maana katika nchi hakunaga wafalme wangapi?
Wawili.
Ndio maana Herode aliposikia kuna mfalme amezaliwa, akaamuru akauawe. Usifikiri kwamba Herode alikuwa amekosea. Hakunaga wafalme wawili ndani ya. Haleluya. Tuko pamoja? Kwa hiyo Yonathani akamwambia, mimi naona wewe utakuwa mfalme. Akamwambia hapana. Akamwambia utakuwa mfalme. Wakabishana. Mwisho Yonathani akamwambia sikiliza. Anyway, hekima ni hii. Aidha wewe au mimi, baada ya baba ndiye atakayekuwa mfalme. Akamwambia labda hivyo. Akamwambia sasa nisikiza, nataka tufanye agano au nadhiri. Kati yako atakayetawala ampe kibali ama amtunze na kumlinda mwenzake. Kati ya mimi na kusiwe na uadui. Kwamba mimi nikifanikiwa kutawala, baba yangu akaniachia, nitakufeva, nitakuweka pazuri, unisaidie, unisapoti. Au wewe ukitawala kwa namna yoyote, mimi nitakusapoti, sitakuwa na bifu na wewe.
Amina. Yes.
Kwamba nimenyang'anywa utawala. Wakakubaliana, wakaweka nadhiri. Geukia jirani yako mwambie nadhiri. Muangalie tena mwambie nadhiri. Acha nisiruke hapo haraka. Nadhiri ni mojawapo wa kitu kinachokula walokole. Yawezekana mlipokuwa mnajenga hapa kuna mtu akasema nitatoa 500,000. Alafu akatoa laki hajatoa. Na anajua mambo yako sawa. Na wakati ulipotamka ulimtamkia nani? Usinipige na mawe. Wala mchungaji hajaniambia. Au kuna mahali umeahidi na huja nadhiri. Nadhiri. Kabla hujafungua kinywa chako kutamka, uwe makini. Biblia inasema Mungu hawi radhi na, si useme? Mimi sitaki kusema Mungu hawi radhi na Maana wanafanyaje?
wapumbavu.
Wanaweka nadhiri hawaiondoi. Ndio maana ndio yenu iwe sio yenu iwe. Kama huwezi sema siwezi.